Haya, Labour power. Wana Labour power. Ndio hiyo sasa, huku ni Kajiado. Huku ni Kajiado. Hii Kajiado County mnasema aje, mmesahaulika, si ndio? Hapa mnasema mmesahaulika. Mheshimiwa Mr. President, hapa Kajiado North tulichagua watu, Kajiado County tulichagua watu lakini wametusahau. Although huyo mtu wako kidogo kidogo Katoo, Mheshimiwa Katoo anajaribu kusaidia saidia watu hapa Kajiado, lakini hata Kajiado North hafiki. Tunaomba hawa watu wote, unaona hawa watu wote hawa wanaleba hawana kazi. Mheshimiwa, wanaleba hawana kazi, wanaomba kitu moja tu, hawataki hata pesa, hawataki hata waletee unga, wanaomba tu mashini ya kukoroga, corrugation machine ikiwa na crane, wanaomba tu. Wakipata hiyo, wakisikia kuna koroga mahali itawapea kazi, ama aje? Ambia mheshimiwa kitu, ambia mheshimiwa kitu ndugu, ambia mheshimiwa kitu pale.
Yes mheshimiwa, sisi wanaleba wa Gataka tuko na shida mingi na tukifanya kazi ya wizi.
Katoo.
Sisi kazi yetu ni kazi ya mjengo na kujenga nchi. Sasa sisi watu wa Kajiado North tumetengwa, hatuoni maendeleo yoyote na sisi tuko tu hapa.
Hiyo.
Sasa sijui tuingilie kazi ya wizi ama utusaidie na kazi nyingine. Asante mheshimiwa.
Atatusaidia kabisa.
Haya, Mheshimiwa Katoo,
Ambia mheshimiwa kitu ndugu.
Mheshimiwa Katoo, ulipeana mashini, ukapeana Rongai, ukapeana Kiserian, ukapeana Ngong, na hapa Gataka hukupea chochote. Sasa sisi tunashindwa, tuko wapi? Kwani umetusahau?
Kura zetu za Kajiado North.
Na zetu zote za hapa Kajiado yote bila kutupea mashini hatuwezi kuwa na kacha.
Za Kajiado.
Na mimi ni mtu wa leba kama chairman wa leba hapa.
Ndio kabisa.
Bunge power!
Power.
Bunge power! Sisi tunataka kuambia mheshimiwa hapa Gataka watu wa Leba hatuna kazi.
Ndio hiyo.
Tunadhulumiwa sana kama sisi mafundi na hawa watu wa Leba. Tukitafuta kazi hatupati. Tafadhali mtaweza tuorganizie hiyo mashini, hata sisi tukienda mahali tunapata hiyo kazi ya kukoroga.
Dero nusu nusu.
Hiyo ndio niko nayo mheshimiwa, tuangalie watu wa Leba sana sana.
Tuangalie sana
Tuko na shida mingi sana.
Mtu mwingine abonge.
mingi.
Mtu mwingine aongee.
Hamjamboni, amko poa. Na tunaomba tu nani mister nani tuangalie ni hivi vijana tuko tunatulia tu hapa Katoo nani mister. Tunatulia, hatuna kazi, hatuna tujui tufanye aje. Tunaamka asubuhi, unaamka asubuhi ujue enda wapi na kazi iko, si ati kazi hakuna.
Kabisa. Ndio hiyo, tukimalizia.
Watu wako na kazi mingi ya.
Tukimalizia. Tunasema aje Mheshimiwa Katoo, tunasema aje? Vijana umesikia venye wamesema Mheshimiwa Katoo, tunajua wewe ndio upcoming governor wa Kajiado. Saidia watu wa Gataka, saidia wanaleba wa Gataka, waletee machine, waletee, umeletea watu wa Kajiado machine, wameona. Letea Gataka machine, tunaomba machine. Katoo Ole Metito, tunajua wewe ndio governor Kajiado, tutasimama na wewe. Saidia watu, saidia tu hao watu wa Gataka hawa, wasaidie tu, tunaomba. Tunaomba Katoo, saidia. Bunge power.
Bunge. Na sisi tunasema team changer, team changer, team changer, team changer.
Labour power. Sasa
Huyu amekuja kutusaidia kwa street. Huyu game changer tunamheshimu zaidi, na huyu ndio komanda, na huyu ndio komanda, na ako na roho safi, anakuja mali ambaye wananchi.
President William Ruto, wakati ambapo empowerment zinatolewa, tafadhali tunaomba ya kwamba Kajiado North watu wamesahaulika. Tunaomba ya kwamba watu wa Leba hapa Gataka, President, umewahi kuja GCT na ukatuambia utatutengenezea barabara ya Gataka Road. Round hii tunakuita, tunajua kuna leba hapa Gataka, leba ni kubwa na watu wanaumia. Tuletee hata mashini ya corrugation ya kukoroga mahali hapa hapa Gataka, leteni empowerment huku. President, tunaomba usipeleke maendeleo tu Kajiado East, Kajiado West, leteni hata Kajiado North hapa Gataka Nkaimurunya Ward, maana viongozi tuliochagua na wamepotea. Bunge power, bunge power kabisa, tuko pamoja sana. Nashukuru sana sana, wacha tuongee.
Bunge power. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Sikuwa najua kwamba Bunge la Mwananchi nakwanga hapa Sunday. Sikuwa najua ndio mara yangu ya kwanza naingia hapa, but nashukuru. Nimekutana na majamaa hapa. Nashukuru sana. Nasikia tuko na aspirant ana run for MP Lang'ata, which is very nice. My brother, keep up. Hiyo nayo ni like unatupea nguvu at least hata sisi tunaona tunaweza fanya kitu. Unajua kijana mdogo akitokea chini na afanye kitu yenye Mtu mwenye hakuwa ana expect inaweza fanyika. Hata wewe ukiwa chini hapo, si hata wewe unaona, ah, kumbe hata mimi naweza fanya. So hata yeye akiwa mbele hapo, sisi tunamsupport, tunamwambia okay, enda, na sisi tunafuata nyuma. Pia kuna mwingine anatokea hapo nyuma yake na pia naye anapita, which is very nice. Mimi kuna kitu nataka niongelee na ni very important. Akataka mimi nimekuwa pale OC juzi. Nimekuwa pale OC, but ile kitu nimekutana nayo pale OC haikuwa kitu mzuri. Nilisikia uchungu hata mimi mwenyewe kwa roho juu nilikuwa nimeenda kutibiwa, but hata mimi mwenyewe nilitoka nikitoa machozi. Kwa nini? Nimekuwa pale, nikafika pale nimekaa kuanzia saa 2 hadi saa 4. Nimekuwa na mtoto mdogo pale. So huyu mtoto tumekaa naye kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Alafu mtoto anakuja kuambiwa ati uko na SHA. Sasa mtoto mdogo wa miaka kama 7 jamani, 8, anaulizwa uko na SHA. Akaulizwa ati uko na ID. Sasa mimi nikamuuliza ID aje? Sasa mimi nikajiuliza ID mtoto wa miaka 8 7 anaitoa wapi ID jamani? Ati lazima ukuwe na SHA ndio ufanye nini? Ndio utibiwe. Na ni mtoto mdogo jamani, hata kama sio hiyo ni nini lakini si kama sisi wananchi, mimi ni binadamu, wewe pia ni binadamu. Kwa nini ufanyie mtoto mdogo, mtoto mwenye hata angekuwa mtoto wako, anaenda nyumbani akilia, akiumia kwa roho, akiumia, eh? Alafu unasema ati wewe ni daktari uko pale unatibu, ati kwa sababu nini? Ati order imetoka juu, from above. How? Viongozi wetu, mbona mkipewa hii kiti mwende huko juu mnaanza kutoa order kinyamanyama kama hiyo? Like how comes wewe ni kiongozi mkubwa kabisa kwa serikali, umesimama umekaa kwa kiti chini, ukitaka kutibiwa unaenda nje, ukitaka kutibiwa unaenda level 5 hospital, alafu wewe hapa hauwezi hata kuimarisha hii hospitali hapa, si tupate matibabu. Unajua watu wenye wako hapa, at least ukitaka watu wakae vizuri kwa amani na watu wenye wako at least wanafanya kazi kwa ile nguvu yenye wako nayo, lazima kukuwe na health. Health nayo lazima ikue, lazima hii mambo ya hospitali iangaliwe, watu watibiwe vizuri. At least mtu ukienda pale unashughulikiwa, but unaenda pale unakaa for 2 hours alafu unaambiwa ati hauna SHA, sasa huwezi tibiwa, rudi nyumbani. Sasa hiyo ni nini jamani? Hao ndio viongozi tunataka tuchague? Hao ndio viongozi tunataka? Hatuwezi sema tu ati kila siku tutakuwa tunaogopa kusema bunge power, bunge power, bunge power. Hatuwezi kila siku tunakaa tukisema ati tunataka viongozi, ati tunachagua viongozi, alafu tukishawachagua wanatoa oda za kinyama, sisi tunaumia hapa chini, alafu kesho wakikuja ati kwa sababu hao wako kwa serikali hatuwezi ongea sisi wananchi, sisi ndio tuwapatie hiyo kiti, si ndio? Sisi ndio tuliwapatia na tunaweza ichukua tena tupee mtu mwingine, si ndio? Si one term, one term ni one term. Hatuwezi kaa tukisema ati hakuna one term while hakuna service tunapewa. Lazima kukuwe na service, alafu sisi wenyewe tunasema kazi yako ndio inafanya unachaguliwa tena mara ya pili ama uende nyumbani. Kama hutaki kufanya kazi, haja gani ukae kwa serikali? Si ukae utoke uende nyumbani, waachia vijana, watu wengine wenye wako na kazi ya kufanya wakuja hapo wafanye, si ndio? Sisi kama wananchi hatufai kuwa tukisema tunakaa hapa tukisema ati oh, ati tunaogopa kusema kitu yenye niko. Mimi haki nimeumia sana pale hosi. Nimeumia. Na nimetoka pale nikirudi nyumbani nikisema haki Mungu tusaidie viongozi wenye at least watakuja kutusaidia hapa Gataka. Ukitaka kutibiwa maybe vizuri ati unaenda Saitoti. Saitoti ukifika pale unalipa hiyo ya kuingia, alafu ukishafika pale unaenda hiyo unaenda kwa daktari anakutuma laboratory, ukirudi unalipa tena ya dawa. Sasa mimi nilisikia siku moja our president akisema ati kuwa ukiona hospitali yoyote ambayo inaitisha pesa, report to the police station, which is mimi nilisikia ni kama ilikuwa ni idea nzuri, but sasa mimi nitaenda pale Saitoti nikiitishwa pesa niende police station, why? Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu because wale mtu una deal na yeye ni mtu mkubwa zaidi ya ule mtu mnaenda kuripoti. Utaenda pale hata wewe unaenda kwa ndani, badala unasema mimi ni mgonjwa, nimeenda pale nimetoa pesa, unakaa hapa ndani. Wewe unaleta siasa kwa eh? Unaleta siasa kwa nini? Kwa kazi, which is very wrong. So wananchi, bunge power, bunge power, bunge power, bunge power. So fanyeni hivi, kama sisi wana bunge la hapa Gataka, jamani, tusimame strong. Tusiposimama strong, hata hapa police station utakuwa unaenda una report, badala ya kuripoti wewe ndio unashikwa unawekwa ndani. Sasa wewe umeripoti, unaambiwa pale wewe unaonekana wewe ni why? Hatuna sauti moja. Tukiwa na sauti moja ile ya kusema kitu, tufanye kitu moja, at least inaweza tusaidia. Si tusikae watu waoga, mtu mmoja peke yake anasimama anasema ukweli. Hapana, wacha watu wote wasimame waseme ukweli. Na kama wewe ni kiongozi, wewe unataka MCA, unataka MP, unataka kitu yoyote hapa Kajiado or somewhere, Fanya hivi. Ukikuja ya bunge power, bunge power, bunge power, bunge power. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, kiongozi yoyote ukikuja hapa unataka kiti, tafadhali make sure kwanza pale penye kuna mistake rekebisha kwanza before uingie pale, ndio tujue kwamba wewe uko na connection, unaweza tusaidia pale mbele. Hata at least hapa penye tuko ndio umejaribu, hapa penye tumekuwa hapa chini umetaka hiyo kiti, alafu umejaribu ku
Shida iko hapa ni moja. Kuna watu wote wanakujanga wanasema ati oh, hivi na hivi na hivi, na wasaidii. Hata wale wanakuja mbele yetu wasaidii. Mnaacha hao watu mnawatupanisha hiyo miaka 5. Sasa mnawasaidia na nini? Sasa hizi ndio mmekuwa na haraka ya kuanza kutafuta hiyo nafasi. Sasa hiyo nafasi ndio inastahili muanze kutafuta saa hii, ndio ifikie hao wengine wa chini.
Bunge power.
Sawa, hii ni yangu machache. Mimi ni David Mkabi na ninaishi hapa Masimoni. Tumekaa hapo, tumechomekea manyumba hapo. Hawa watu wote hata mnasema ni wachache tu, labda ni huyu na huyu ndio na huyu ndio walipewa pesa na wakakula. Sasa saa hii hakuna hata kitu mnatusaidia. Sasa mtusaidie tu saa hii, hiyo ingine ijilee.
People power. Vijana power. Vijana power. Joey. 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 Niwaulize, kumbe ndio bunge ya mwananchi hapa. Sijai kuja. Sasa mimi nimekuja leo. Eh? Mambo ya kudanganyana tusiwahi kubali. Eh? Niwaulize swali. Niwaulize swali. Hapa Kajiado kuna MP, kuna MCA hapa Nkaimurunya Ward. Hako, si ndio? Huyo Maina alisema jamii ya Waluhya na jamii ya Wajaluo wanafaa kusaidika ng'ambo ya Karen. Si ni kweli? Alisema. Alisema ama kusema? Nataka kuambia namna hii. Si nyinyi wote naona kila mtu ako na kura. Kitu ya kwanza anaitwa Maina, PO Box Home. Hiyo tukubaliane, mimi naongea kama nataka. Kitu kingine ya pili, naona kuna wazee hapa, si ndio? Kama kijana yako hajachukua kura, tuchukueni kura. Ruto kwanza ni one term. Ah, mwenye hataki shauri yake. Ah, ni one term. Ah, hii ni bunge, unajua maana ya bunge kweli? Ah, si hii ni maana ya bunge ya mwananchi. Ama naongea vibaya mzae? Maana ya bunge ya mwananchi, unaona hata ukitaka hata huyo Ruto hapa leo, ndio maana ya bunge ya mwananchi. Kama naongea vibaya shauri yako. Mimi nakwambia ukweli, maana ya bunge ya mwananchi, unaona wananchi wote wanakuja kwa bunge la mwananchi. Unajua mimi ni Wajakaranda. Unajua kama nyinyi ni waoga, polisi si ni hapa nyuma. Unashikwa, unatoka baba. Kukufa ni kitu ya mwisho na kila mtu si atakufa. Ah, wewe kama hutaki shauri yako. Bado niko na time baba. Kwani ni nini? Wa sina haki.
Onga.
Eh, nipatie time. Kila mtu anipatie time. Na nisitishwe, si ndio? Nipatie time ya kuongea. Si ni kweli? Ha. Acha niongee tu ukweli. Eh? 2027, eh? MCA kwanza tunataka, hakuna mwenye amekuja leo na tuwataki. Next nani? Next month. Hawa wasee wacheni waambie, unaona raundi hata kwanza mimi nimesema tu kweli. Unajua nani anajua Wamunyoro? Wamunyoro alisema mkipatiwa pesa kula, lakini kuwa na chaguo lako. Kuwa na chaguo lako, usidanganywe. Usidanganywe. Raundi hii tunataka mwenye tunapatia MCA, tukienda kwa nyumba yake anasimama. Oh! Ah, kumbe hapo area. Wacha niongee sasa. Ah, na inject. Na ati nani hana chama? Hakuna chama. Chama ni vitu gani umbwa? Hakuna vitu ya chama. Chama ni mtu. Umesema hana chama wewe kwanza wewe. Nani amesema? Sana wewe. Ah, unajua mimi Omosh wana walinifunza siasa na uganga. They are my good friends, eh? Nyinyi Gataka mmelalisha sana. Eh? Yaani nyinyi mkiambiwa tu left lazima muende left. Ati mkiambiwa mtashikwa jioni mnakubali. Kushikwa ni nini? Si polisi ni hapa. Unashikwa na utatoka tu, labda ukufe. Wacheni ujinga. Hii bunge ya mwananchi ya hapa haina sauti. Haina. Haina kabisa. Ukweli haina. Mimi naomba hivi leo. Eh? Mimi hata hakuna kitu nataka. Hakuna kitu nataka. Eh? Nataka wapi huyo chairman wenu wako wapi huyu? Huyu ndio president. Sio ni president. Muite hapa. President kuja. President kuja. Sio ndio president wa hii bunge. Eh? Niregister kama member. Na kuomba. Ama uwezi sawa. Nitakuwa nakuja kama goon. Mimi ni goon, nitakuwa nakuja kama goon basi. Kama hata nipatia. Mtanikubalia? Mtanikubalia? Mimi napenda kusema ukweli nitoke kwa hiyo roho. Unaona nyinyi wote. Wacha niwaambie tu ukweli. Unaona Kenya hii? Kenya hii kuna kazi mingi. Usiseme ati hakuna kazi, kazi iko. Ni venye sasa wenye wale watu mnachagua ndio watu wajinga. Mtu akishachaguliwa, yeye anakimbia anaenda. Kwani hamna haki? Msikubali tena raundi hii. Msikubali tena. Mimi nishaishikwa na Subaru mara tatu. Subaru ya Mambaru. Ai baba. Nimeshikwa mara tatu na siogopi. Asimunge hata nimalizie. Mbona moyo? Wacha nimalizie basi, nimeshukuru. Endelee.
Andikishe kuwa mwanasha, hujaambiwa utoe pesa. Mzee, hujaambiwa utoe pesa, ni vizuri tu nikusaidie. Jiandikishe. Halo, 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 halo. Mzee, order, order please. Order, order. Ukweli Omosh, Omosh, no, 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 no. Omosh, get seated. Get seated. Hakuna, kaa hapo. Kaa hapo tuelimishe watu mambo ya ukweli. Kaa pale. Kaa pale chini. Kaa chini. Kaa chini. Omosh, kaa. Halo? Omosh, kaa chini. Hata niko na sha, sisi wote ni wana Kenya. Iko hivi, wacha niwasaidie na msidanganywe. Ngoja kwanza, ngoja Omosh, utataka kudanganya hao wazee wote. Mzee wewe, endo jiandikishe. Unapokuwa na ile namba yako, ukienda pale Gataka ile dispensary yetu au kwa Saitoti, waambie mimi namba yangu ni Omosh. Ngoja ngoja tuambie wazee ukweli. Hiyo wachana naye mzee. Halo, ngoja ngoja, order order order. Ano, Omosh, kaa kwanza, kaa kwanza, niambie wazee vile wanatibiwa. Omosh, Omosh, get seated, sio kudanganya watu. Kaa chini. Unajua ndio nataka kudanganya wazee kuliko tukwambie ukweli. Wewe wacha personal. Halo, Bunge power, Bunge power, Bunge power. Wazee wenzangu nawaambia hivi, mzee kama yule, mzee kama yule, kama hujajiandikisha ujiandikishe. Ukifika pale, ukipeana namba utatibiwa. Bunge power. Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, nipe mheshimiwa wao tumefika mahali tunataka kuwa mheshimiwa Mjenja, karibu.
Tulia, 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 tulia. Tumeshukuru kwanza kwenu kufika.
Kuna communication inaendelea hapa, kuna MCA hapa amesema anatuma maji, ndio nataka washughulike, tusikie kunaenda aje. Kitu cha pili ili ningesema kuhusu nyinyi watu wetu wa leba, fanyeni hivi. Ningeomba kwanza watu wetu wa leba hawa wanakaa pale leba, unajua leo kuna hii leba iko hapa kwa petrol station. Kuna hiyo leba iko hapo, tuko na leba iko Baobab. Tulia sasa. Sasa kwanza watu wa leba wa hapa Nkaimurunya hapa Gataka, nyinyi watu wa leba mtafute ofisi, mtafute ofisi, alafu kuna venye tutapangana hapo, mkuwe na certificate ya CBO, lakini mfungue ofisi kwanza, muwe na ofisi ya leba, alafu kila mtu mkienda hiyo squad ni hii kazi yetu, kama ni koroga ama nini, kama ni 50 bob ama ni 100, member atakuwa anaacha kwa ofisi, inakwenda kwa ofisi account ni sawa, ili huyu game changer akipatana na mtu mwingine huko anataka governor na ako na pesa, atasukuma pande hii, na akikuja kwenyu leba atakuta mko sawa, mko na ofisi na anakuta mmejipanga. Kitu ile inafanya watu wengi wanakosa kusaidika ni vile hatujajipanga, na ni vile akikuja kuaddress sisi anataka kila mtu anataka amuaddress. Sa anashindwa atafanya nini, lakini akikuta tuko na plan, hiyo ofisi imejipanga na iko sawa na iko na pesa, kwa sababu nyinyi watu wa leba, mmoja anaweza vunjikia kwa kazi, umeweka nini ya kukusaidia? Hakuna. So mkiwa na hiyo ofisi, hata hao wabunge tunaongea nao na hao ma MCA, tutawaambia kuna leba na huyu ni kiongozi wa leba na huyu na huyu wanasimamia leba, na nyinyi mnawasilisha malilio ya watu wa leba kwa huyo kiongozi, na huyo kiongozi.
Halo, wacha nimwambie, mashini ilikuja mashini ine, ikapeanwa Rongai, ikapeanwa Kiseriani, ikapeanwa Ngong, ambapo ilipeanwa na Katoo.
Morio hapa.
Sasa sisi hapa tukatengwa, wakasema kura yetu yote inaendanga wapi? Karen. Sasa wewe na wewe sasa shughulikia Karen, ulete mashini yetu hapa na kirini na gari, tuwe tukutumia vitu yetu hapa.
Iko sawa.
Hata kwa tunasema tu leba leba leba, mnasema leba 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 na watu wananja hapa. Ofisi iko hapa, hata naweza kupea namba 07 22, weka hiyo namba 0722 73 64.
Kiongozi afike kwa leba.
Hebu niulize, hiyo mashine cost pesa ngapi?
Mashini hapana,
400,000.
Baba, sisi tunajitetea tuko wawili. Baba, tunapatiwa.
yote vitu yote ikiwa set inakuwa milioni 1.
Baba, tunapatiwa. Nyinyi muone walingine. Baba, lazima tupatiwe.
Hiyo ni expensive bwana.
Baba,
Mimi kweli
Ni milioni 1.
Nilikuwa nafikiri ni 50,000.
Baba, tunapatiwa.
Mixer 450.
Baba, baba,
450 mixer.
baba, baba, lazima tupatiwe.
Vibrator sikia, mixer.
Hii bunge yenyu ni ya uoga.
Second hand inaweza kwa ngapi?
Kama mbaya mbaya.
Second hand. Ngapi? Second hand.
Baba.
Second hand.
Wanogakiri karibu
Wewe wacha mheshimiwa ongee.
Second hand inakuwa karibu 300 ama 250.
Wanogakiri karibu babaguli.
Ah?
Wanogakiri karibu babaguli. Singira ya.
Yeah.
Singira ya.
Wacha tufanye hivi.
Mtu mwingine wa leba.
Wacha tufanye hivi.
Baba.
Wacha kwanza.
Tulieni, tulieni.
Hizo machine ziko na set. Kuna zile ziko cheap na kuna zenye ziko expensive.
Yeah, inakuwa set.
So kikazi unaweza watafutia ile machine kwanza iko cheap na hata hiyo vibrator zile ziko cheap at least, yani waanze na si lazima hiyo ya 400.
Chui. Chui. Vibrator tuko nayo. Hii hatutaki. Vibrator tuko nayo.
Yes.
Ah, tulie bagoenzere bindu.
Kuna zile ziko hata paka za 50,000.
Otabona mtani kindu mba. Ubore mbura.
Wacha tufanye hivi. Sitaki ni promise kitu.
If you go to source unaweza pata zile ziko cheap.
With your leadership kwa viongozi wenu kaeni chini, alafu mkuje na plan ni pesa ngapi, mjadiliane kwanza. So that mkuje tena tuongee.
Muliza
Ichorwe yote.
And then tukirudi kwa kikao kama hii tu discuss.
mbachole zeli siti ngushire kuoyo.
Tunaweza support namna gani, sawa?
Ibe bakushira kuoyo.
Tutapea huyu.
Hata mimi nimeuza shamba mahali nikilipwa naweza sema nimepata ngapi niongeze, sawa?
Uliza sasa ibe ngushire kuoyo. Sasa ibe ndio nguchole bindu ushire kuoyo.
Sasa huyo ndio kiongozi. Makofi kwa kiongozi. Makofi kwa kiongozi. Game changer, we need such leaders.
Unga power. Unga power. Unga power. Unga power.
Ni kama hii tunataka. Tunataka wale viongozi hawakuji kwa watu.
Mzuri kwa watu.
Kwa hivyo tu change mind. Bunge power.
Power.
Mungenitoa na game changer hapa.
Haya. Na mtimu hata ngoma kidogo.
Tunataka kumaliza, tunataka kumaliza, tunataka kumaliza.
Baba.
Lakini ningependa kuambia, ukitaka kuongea unaongea tu. Kuna maneno zingine ukitumia ina make sense. Kama ukisema tungependa, tuseme for example, Mheshimiwa Game Changer, tungependa Game Changer, hii barabara tafadhali utusaidie ifanye nini, ifanye itengenezwe, si ati na hiyo barabara itengenezwe na nani na nani. So kumention jina ya mtu sio mbaya, inalingana venye umeisema. Unajua ukisema na Game Changer hiyo lazima ufanye hiyo lazima, na kama hutafanya hautarudi, hiyo ni mbaya. Lakini ukisema tungependa Game Changer hiyo barabara itengenezwe, inafaa hivi, sawa sawa. Juu hapa Kenya tuko na freedom of expression, kila mtu anaweza ongea, sawa sawa, lakini abusing word ndio hufai kutumia jina ile maneno ya kutusi mtu. Ukisema ati huyu kama hawezi, like unajaribu ni juu hiyo pesa si yako. Unajua hata tuseme mheshimiwa MCA ndo anafaa aangalie hiyo mambo na hiyo lighting ya hapo Gataka. Na sasa ukiongea hivyo na amue akule juu hiyo pesa ako nayo by the way. Ukiongea vibaya na amue tu hii pesa sasa nakula, utampeleka wapi? Lakini ukimwambia mheshimiwa, tunakuomba kwa heshima na tahadhima, si unajua atakusikia, aseme wananchi ni kama wanaona hii maneno haiendi vizuri, acha nijaribu, si ndio? So ukuongea ongea. Kama ni jina ya Ruto, sema Ruto, tungependa wewe kama rais wetu utusaidie hii na hii na hii. Si ati Ruto kama uwezi wewe ni one term. Hapana, tafadhali, bunge inatakikana hivyo. Mention jina ya mtu ndiye ajue, imguze na akuje kwa ground awasaidie, sawa sawa. Asanteni sana.
Karibu sana, karibu. Simpige makofi. Siku moja.